Mheshimiwa Rais, tukupongeze kwa yote yaliyotokea, lakini twende moja kwa moja kwenye maswali.
Sawa sawa.
Umeona manufaa yapi ambayo nchi yetu itayapata kutokana na mkutano huu? Na je, ufanisi wa mkutano huu unauona umekuwa wa kiwango gani? Hasa ukitilia maanani ajenda ya Tanzania ya kulilisha bara la Afrika. Ndiyo Mheshimiwa.
Asante. Kwanza nishukuru kwa mwaliko. Maana sisi sio wanachama wa G20, lakini wameona haja ya kutualika kama Tanzania kushiriki kwenye mkutano huu. Ushiriki wetu una manufaa makubwa kama Tanzania, lakini kama Afrika. Sababu katika mkutano huu kama mnavyojua, group ya G20 ni nchi zote zilizoendelea na zenye chumi kubwa ndizo ziko kwenye G20. Sasa ukipata nafasi ya kualikwa hapo na kupewa kinafasi cha kusema, basi kwanza ni mafanikio hayo tu, kutambulika, kuitwa na kusema mbele ya hao. Lakini katika mkutano huu tulikuwa na mambo matatu makubwa. Swala ya kwanza tulizungumza kuondoa njaa, ambayo nadhani SDG ya kwanza katika yale malengo ya milenia ya kwanza. Tulikuwa tunafanya tathmini kwa kiasi gani dunia imeweza kuondoa njaa, na tukaona bado kazi haijafanyika vizuri, kwa sababu kuna watu wengi duniani bado wana matatizo ya njaa, na sio Afrika peke yake, lakini maeneo mengine tofauti. Kwa hiyo katika kulizungumza hili, nchi nyingi zimetoa mikakati ya nini tufanye ili kupunguza njaa, lakini kuna zile ambazo hali zao ni nzuri, wameweza kutoa matumaini na ahadi za kusaidia kifedha, kiufundi, teknoloji na mambo mengine ili kuondosha njaa. Kwa upande wetu, tulipopewa nafasi ya kusema kwenye hili, tulizungumza hali halisi Tanzania kwamba kwa sisi Tanzania tukienda hali hii ilivyo bila kupigwa na matukio yoyote ya mabadiliko ya tabia nchi, basi Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 128. Tunajitosheleza na tunaweza tukawauzia wenzetu, lakini tuna uwezo wa kuzalisha zaidi na tukaweza kulisha majirani, tukaweza kulisha bara la Afrika na hata nchi za nje. Kwa mfano, sasa hivi kama tulivyo hapa, kuna haya mazao ya mboga mboga wanaita horticulture produce, ambayo kweli Tanzania tunasafirisha mpaka Ulaya, tunasafirisha Ulaya, lakini kuna mahindi, mipunga ambayo tunalisha nchi za jirani, maharage tunalisha China, soya na soya yetu wanaipenda kweli kweli wa China. Kwa hiyo tunaweza, ila sasa tuna vikwazo ambavyo tukisaidiwa tunaweza kuzalisha zaidi. Kikwazo cha kwanza ni mambo ya utafiti, tafiti za kilimo. Nadhani tuna haja ya kuongeza nguvu kwenye tafiti zetu hasa kwenye mambo ya kilimo. Lakini la pili ni masuala ya mechanization, mambo ya kutumia mashine katika kilimo, matrekta, yale madude ya kuvuna, maharvester, madude ya kumwagilia, mambo kama hayo. Tukiweza kufanya hivyo na land tulio nayo Tanzania, tunaweza tukafanya vizuri sana, tukazalisha chakula kingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna tatizo hilo, lakini tatizo jingine mbolea. Kwa muda mrefu Tanzania tunanunua mbolea kutoka nje. Ndani pale ndani tuna viwanda sijui viwili, kile cha Intracom na kile cha Minjingu. Lakini tuna bado pamoja na viwanda vile ndani tunaagiza mbolea kutoka nje. Kwa nadhani sasa kazi yetu ni kuvutia wawekezaji wa viwanda vya mbolea kuja kuweka viwanda ndani, alafu tuweze kuzalisha na kusambaza mbolea ya kutosha kwa wakulima wetu. Sababu ukichukua viwango vya matumizi ya mbolea ya dunia, Tanzania hatujafika hata nusu kwa eka, hatujafika hata nusu ya matumizi ya mbolea. Kwa tukiweza kutumia mbolea vya kutosha, Mbolea zinazotakiwa, sio tu mbolea zinazotakiwa. Kwa mfano Intercom pale wanazalisha mbolea ambayo inatokana na wanasema siku hizi ni organic, sio? Wanachanganya mbolea ya viwanda kidogo, lakini mengine yote yanakuwa ni mambo yanayotokana na mle mle ndani ya nchi. Wanachanganya na hiyo mbolea inakuwa nzuri na kwenda kuzalisha. Kwa mambo matatu hayo tukiweza kufanya vizuri, Tanzania kweli tunaweza tukalisha bara la Afrika, lakini tukalisha na dunia pia. Sababu kama maparachichi yetu yanakuja Ulaya, mboga mboga zinakuja Ulaya, maharage yanakwenda China, mambo mengine, asali zinakwenda maeneo mengine duniani. Huko ni kulisha ulimwengu. Kwa hiyo tukiongeza jitihada, tukiongeza hayo mambo matatu niliyoyasema, tutakwenda kufanya vizuri. Jambo la pili tulilozungumza kwenye mkutano huu ilikuwa ni mambo ya renewable energies. Safari ya kutoka tulipo kwenye matumizi ya dizeli kwenda kwenye matumizi ya wanasema nishati jadidifu Kiswahili, nishati inayotokana na maji, inayotokana na jua, inayotokana na upepo, namna hiyo. Wenzetu walioendelea walikuwa wanasema pale sisi tuko 80%, wengine wako 90%, wengine wako 100%. Nyingine ni nchi ndogo, lakini kwa sababu wana maji ya kutosha au wana mambo mengine wameweza kufanya 100%, 100% wanatumia nishati jadidifu. Sisi wengine bado tuko kwenye safari, bado tunatumia diesel, tunatumia gesi, tunatumia kwa mfano sisi sasa Tanzania bwawa letu lile tunatumia hydro, ambayo hiyo ndio nishati jadidifu, lakini kwa sasa tuseme 60% ya umeme wetu unatokana na gesi. Wanapigia kelele tusitumie gesi, lakini ni safari. Na sisi tumesema kwa nchi za Afrika tumeomba huko kwenye makopo tunakokutana tutumie gesi mpaka ifike mwaka 50 huko, kwa sababu hata nchi zilizoendelea zilitumia gesi na zinaendelea kutumia gesi mpaka leo, mpaka wamefika walipofika. Kwa na sisi watupe muda zaidi. Lakini hilo ambalo tumezungumza, na kama kawaida yangu nikazungumzia ajenda yangu ya nishati safi ya kupikia na kuwataka watuunge mkono kuhakikisha kwamba watu wengi Afrika wanapata umeme kutokana na vyanzo vyote hivyo, maji, jua, upepo, lakini tupate umeme ili wananchi waweze kutumia umeme, waweze kupika kwa kutumia umeme, waweze kupika kwa kutumia nishati safi. Na nishati safi hapa sio tu umeme, kuna nishati nyingine. Kwa mfano pale Tanzania tunatengeneza briquettes za mkaa kutokana na vumbi la makaa ya mawe, ambao wataalamu wamefanya research, wameweza kutoa zile gesi ambazo zina madhara na kufanya mkaa uwe salama. Sasa hivi unasambaa kwa nguvu sana, na nishati nzuri, nishati safi inapikiwa. Kwa hiyo hilo ndio la pili tumezungumza, na kwa bahati nzuri kuna mabenki ambayo yanatunga mkono kwenye nishati safi ya kupikia, World Bank, African Development Bank na wengine watakuja on board. Norway ametunga mkono vizuri sana. Lakini pia kama mnavyoelewa, Januari tutakuwa na mkutano mkubwa Tanzania wa kuangalia mambo ya energy, mambo ya umeme. Na lengo letu ni kwamba ikifika 2030 karibu watu 300 Afrika wawe wamepata umeme. Hilo ndio lengo, out of 700. Sasa hivi Afrika watu 700 milioni hawana umeme kabisa. Basi angalau ikifika 2030 watu 300 milioni tuwe tumewapa umeme. Sasa 2030 Mungu akijalia, tukienda vizuri huko, nami ndio namaliza dhamana hii. Kwa hiyo nitajidai kweli kama nimewezesha watu 300 ndani ya Afrika kupata umeme na kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Hilo la pili. La tatu tulizungumza mambo ya utawala bora na utawala wa sheria. Hapo sasa sisi wengine tulikuwa wasikilizaji. Tulikuwa wasikilizaji, lakini yaliyosemwa mle sasa ni haja ya kuona ulimwengu unakuwa salama, haja ya kusimamisha vita vinavyoendelea, haja ya Toa njia kusaidia wale waliofikwa na maafa ya vita na maafa mengine wanasaidiwaje. Kwa hiyo wenzetu wenye misuli hapo ndio walijitutumua, kila mtu kusema lake. Hatuelewi kama yale miito ya kusimamisha vita imepokelewaje, hatujui. Lakini yalisemwa na wakasema sasa nadhani imetosha, vita visimame na tuone dunia inakwenda kwenye mwelekeo mzuri. Kwa haya ndio mambo matatu makubwa ambayo yalizungumzwa kwenye mkutano, na ukiangalia yote na sisi tunahusika kwenye hili la utawala bora. Hatuhusiki na vita, lakini tunahusika kwa sababu hata kwenye region yetu kule SADC, East Africa bado kuna pockets ambazo haziko salama sana. DRC haiko salama sana, na ile ikiwa haiko salama ukanda wote ule unakuwa uko kwenye wasiwasi. Kwa hiyo hayo ndio tulizungumza kwenye mkutano. Nadhani ukiyatizama Tanzania tumefaidika kwa kualikwa kwenye mkutano huu na kuzungumza hayo.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, katika ushiriki wako katika huu mkutano wa G20 hapa Rio de Janeiro, Brazil, ulifanya mkutano ya uwili na ukakutana na baadhi ya viongozi. Sasa tungependa kujua haya mazungumzo yatakuwa na manufaa gani kwa nchi yetu Tanzania?
Nimekutana na wengi. Kwanza nilikutana na Waziri Mkuu wa Norway ambaye ninafanya naye kwa karibu sana kwenye ajenda ya clean cooking, na tulikubaliana tu kuendelea na mikakati yetu kuhakikisha Afrika unapatikana umeme wa kutosha kuelekea kwenye hiyo. Lakini baada ya huyu wa Norway nilikutana na rais wa Egypt ambaye naye tulizungumzia masuala ya, unajua Egypt ndio tunajenga nao lile bwawa la Nyerere. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia masuala ya lile bwawa la Nyerere, lakini kama kawaida ukikutana na Egypt kubwa wanalozungumza ni matumizi mazuri ya maji ya mto Nile, ambayo kila mara wanaomba nchi za Afrika tufanye matumizi mazuri ili nao wafaidike vyema na maji ya mto Nile. Nilikutana pia na Waziri Mkuu wa Vietnam. Waziri Mkuu wa Vietnam tulizungumzia masuala ya miradi tunafanya pamoja na hasa mradi wa Halotel, kwamba ulikuwa una matatizo hapa na pale, lakini tumezungumza, tumemaliza. Tulikuwa na kesi mahakamani, imemalizwa vizuri. Imemalizwa vizuri upande wao, alikuwa anashukuru, na baadaye akanialika nitembelee Vietnam ili tuangalie maeneo mengine ya kushirikiana. Nimekutana pia na Indonesia. Indonesia tuna ushirikiano kwenye mafuta na gesi. Wana shirika lao linaitwa Pertamina, wanafanya kule nyumbani, wako kwenye ushirika na mashirika mengine, na walikuwa wanafuatilia kwa karibu masuala yetu ya LNG. Wako interested kuingia kwenye LNG, walikuwa wanataka kujua hatua tuliofikia. Kwa hiyo wako hivyo. Lakini la pili, Indonesia tulisaini nao mkataba mambo ya biashara. Kwa hiyo tukawa tunazungumza jinsi ya kutekeleza huo mkataba, kubadilishana ziara za wafanyabiashara kwenda Indonesia kuja Tanzania, kukaa pamoja na kuzungumza vipi tunaweza tukaendeleza pale tulipofikia. Na huyu ni rais mpya kama mnavyojua, kwa hiyo amekuja kunihakikishia ushirikiano ulioanzishwa na mwenzie kwamba tutaendelea nao na kwamba atakapoanza kufanya ziara kwenye nchi za Afrika atakuja kufanya ziara Tanzania katika nchi za awali awali. Mwingine nilikutana naye Benki ya Dunia Ajay Banga na Benki ya Afrika AfDB. Hawa tunafanya nao mkutano ule wa Januari kwa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga tu mikakati na tunaufanya vipi huo mkutano kwa pamoja. Lakini Benki ya Dunia kwa upande mwingine Tumezungumzia masuala yanayohusu sisi na wao, hasa kwenye miradi yetu. Akanihakikishia kwamba bodi inakaa na si muda mrefu watatupatia fedha za SGR, watatupatia fedha za mambo matatu, ilikuwa SGR, ilikuwa AIDA 21 replenishment, lakini akaniomba kwamba kuna nchi hazijafanya vizuri nizungumze nazo, sababu walinitumia tulipokuwa tunafanya replenishment ya FDB na nikazungumza na hizo nchi zikachanga, kwa hiyo tukapata pesa nzuri. Kwa hiyo na huyu naye amekuja kuniomba fulani na fulani hajafanya vizuri, kwa hiyo hapa hapa wakamati watusaidie wachange. Na mimi nimefanya hiyo kazi sasa, sijui wameniitikia, sasa sijui watachanga, nadhani watachanga. Kwa hiyo ni hiyo. Mwingine tukutana naye Asia Infrastructure. Asia Infrastructure ni taasisi ambayo ni ya nchi za Asia huko, lakini wanatoa wanachama kwa nchi nyingine zinazopenda kuingia. So Tanzania tumeona haja ya kuingia kwa sababu ile benki inasaidia ujenzi wa miundombinu, fedha za ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo Tanzania tumeingia wanachama, tulikuwa hatujatimiza, kuna mambo machache hatujatimiza ambayo tuna tayari tumeshayatimiza. Tulikuwa tuna kideni kidogo, tulilipa fee yetu, lakini kwa exchange rate pesa zikapungua. Kwa wamenitaka nizilipe mwezi huu ili Disemba tupate full membership. Januari tumewaalika waje kwenye mkutano wa energy. Watakapokuja tutazungumza sasa Tanzania tunafaidika vipi na mikopo ya wanaita AIIB, Asian Infrastructure Investment Bank. Kwa hiyo huyo naye tumekutana nao. Kwa in a nutshell, ukiangalia watu niliokutana nao kwenye side meetings na kwenye mikutano hii, hupati ndani ya plenary, unapata kwenye side meetings. Kwa hiyo ukiangalia watu niliokutana nao kwenye side meetings, kwa Tanzania tumefaidika. Tumefaidika kwa sababu mwingine ambaye alikuwa anaweka mguu huko vijipesa visitoke, ukionana naye uso na macho mkisutana hivi basi nakwenda kulimaliza, pesa zinatoka. Kwa hiyo tumefaidika kuwepo hapa na kuonana na hao wote. Yeah. Islam.
Ndio, Mheshimiwa Rais, Afrika Kusini inatarajiwa kuandaa mkutano wa G20 mwakani. Tanzania ina nafasi gani katika kuishawishi Afrika Kusini kupenyeza ajenda za Afrika ambazo zimejadiliwa katika mkutano huu wa G20 hapa Brazil?
Nashukuru. Na katika marais ambao nilikutana nao nilisahau Ramaphosa. Na alikuwa wa mwanzo kabisa. Nilipofika tu juzi, yeye ndo wa kwanza kukutana nao, na lengo ilikuwa kwenda kumpongeza kwa uchaguzi ule wa kwao. Ulikuwa uchaguzi mgumu, lakini kumpongeza kwamba alisimama firm, amechagua vyama vya kufanya nao serikali, wamefanya serikali nao wanakwenda vizuri. Lakini la pili kumpongeza kwa kuwa mwenyekiti wa G20 mwakani. Jambo kubwa sana. Kubwa sana. Wale watu wale wenye nguvu kumwamini Mwafrika awe mwenyekiti wao, jambo kubwa sana. Kwa hiyo tukwenda kumpongeza kwa hilo na kumpongeza kwa kauli mbiu aliyochagua. Ana kauli mbiu yake anasema ni sustainability, alafu mambo matatu ameyaweka pale. Sustainability, sijui food security na mambo gani matatu ameyaweka, ambayo yote kwa Afrika ndiyo kiu yetu. Na nilipokutana naye nikamhakikishia utayari wa Tanzania kumsaidia katika jukumu lake la uwenyekiti wa G20. Na basi tumezungumza ya kwetu, then tukazungumza ya nani? Ya region kama yalivyo, lakini ya region kwa sasa tuyaache, turudi kwenye mkutano huu. Kwa hiyo kama Afrika sisi tunaona fahari kwamba Afrika Kusini ameingia kama mwenyekiti, na ni wakati mzuri kwa Afrika kupeleka ajenda zetu, kusema ya kwetu kupitia mwenyekiti Huyu mpya wa G20 ambaye ni Mwafrika. Kwa hiyo sisi tumemwahidi Afrika Kusini tutakuwa naye bega kwa bega, na atutume pale anapohisi anahitaji kusaidiwa, atutume tutumike, tumsaidie ili uwenyekiti wake upite ukiwa very successful. Akifanikiwa yeye, Afrika tumefanikiwa. Na tukifanya vizuri huko mbele huko, kwa sababu watu wengine wanaomba kujiunga na G20, tunaweza tukaaminiwa tena tukapewa uwenyekiti kwenye taasisi hiyo. Yeah.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna swala la njaa na umaskini. Ni mambo ambayo kwa miaka mingi sana katika jumuiya ya kimataifa na sisi tumeshiriki katika kuchagiza hoja mbalimbali za kukabiliana na njaa na umaskini. Na hasa sasa tumemaliza mkutano wa G20. Na miaka 12 iliyopita hapa hapa Rio de Janeiro ndio jadili hoja ya sustainability. Unafikiri kuna matumaini yote kama siku moja dunia itaweza kukabili na kumaliza matatizo haya mawili na kuwa dunia salama? Asante Mheshimiwa Rais.
Labda niseme si rahisi kumaliza, lakini tutapunguza. Na umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri. Mtu anaweza kuja Tanzania akasema Tanzania ni nchi maskini, lakini ni tafsiri, tegemea vigezo gani ametumia. Mimi ukiniambia Tanzania ni nchi maskini na kukatalia, nakwambia Tanzania sio maskini. Sisi ni matajiri mno. Tuna resources, tuna maji, tuna ardhi nzuri, tuna kila kitu. Lakini tuna mapungufu kwenye kuvitumia hivi na kuleta maisha bora kwa kila mtu. Hapo ndio upungufu wetu ulipo. Sasa upungufu unawezekana hatuna rasilimali, hatuna ujuzi, hatuna mambo mengi. Lakini kama nilivyosema, umaskini ni tafsiri. Nitakuepeni mkasa. Siku moja nilikuwa nabishana na hawa watu walioendelea hawa. Tulikuwa tunazungumza habari ya Tanzania na wao wakasema Tanzania kuna watu wanaishi chini ya $1 kwa siku. Nikaambia hakuna. Hakuna. Wakasema wapo. The reports are saying so. Unajua nani kaandika, nani kaandika. Ambia wanaandika basing on their own vipimo. Lakini mimi nitakwambia hakuna kwa sababu. Kamwambia chukua mtu ambaye ndio least developed kule kwetu, Wahadzabe, watu wa mwituni kabisa. Kaambia watu ukiwaona utasema watu ni maskini, hawana pesa, wajinga, nini, hawavai nguo, ni maskini. Lakini those people are very rich. Kaambia kwa sababu wale watu wana survive kwa kula matunda. Na matunda wanokula na nyama wanokula wanaua mwituni kule ni organic. Organic fresh. Na ukichukua ili mtu ashibe asubuhi, mchana, jioni, alale vizuri, apate nguvu, akawinde, anakula matunda mangapi? Si chini ya 30 kwa siku, si ndio? Sasa chukua tunda organic moja, organic, lipeleke supermarket ya Ulaya, linauzwa kiasi gani? Pesa nyingi tu. Na huyu mtu anayala 30 kwa siku. Utasema anaishi kwa $1 kwa siku? No way. Sasa the way anavyo dress, the way nini, ukichukua vipimo hivyo utasema maskini. Na yule mtu si not maskini hata kidogo, si maskini. Au mtizame Masai anapovaa, anapokupita, hana bukta ndani, atakupita hapo vitu vyote viko nje, kaweka tu hivi. Lakini nyuma yake ana ng'ombe 300. Huyo maskini? Si maskini. Kwa hiyo umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri. Kwa hiyo ukisema kwamba iko siku umaskini utamalizika, haumaliziki mpaka tujue vigezo hasa umaskini maana yake nini. Umaskini maana yake nini? Kama tunavyotafsiri ujinga. Ukienda kwa mzungu atakwambia mjinga ni mtu asiyejua kusoma na kuandika na kuhesabu. Lakini asiyeweza kusoma, kuandika na kuhesabu lugha yao, herufi zao, sio lugha yao, herufi zao. Lakini kule kwetu kule vijijini kabisa kuna vibabu na vibibi vinaandika kwa Kiarabu Tena barua kubwa inatambulikana waraka kabisa. Mimi nikifa urithi wangu nyumba ya wapi atachukua huyu, wapi atachukua, kwa Kiarabu. Na unasoma unajua huyu hajui kusoma na kuandika. Hata pesa yake anahesabu wahid, thanini, thalatha, arba, khamsa, nimeweka shilingi ngapi huku kwa Kiarabu. Huyu hajui, huyu ni mjinga. Si mjinga. Sasa mzungu atasema huyu mjinga kwa sababu hajui kusoma herufi zake na namba zake basi. Lakini namba za lugha nyingine anaweza. So umaskini nao ni hivyo, ni tafsiri. Sasa hatuwezi kumaliza mpaka tuwe na common tafsiri. Na kama dunia hatuwezi kuwa na common tafsiri kwa sababu we vary. Tunapishana maumbile, tunapishana utajiri wetu, natural resources, tunapishana mambo mengi. Well, we can't have a common tafsiri ya umaskini kama tunavyokosa common tafsiri ya democracy. Kila watu wana nani zao za demokrasi. Kwa sidhani kama iko siku tutamaliza, kwa sababu hata hao wenye vigezo vya umaskini kwao kule kuna umaskini wa kutosha ambao hawausemi. Nilikuwa Marekani, nilikwenda kwa shughuli gani? Lakini nilikwenda kwa shughuli, sijui ilikuwa UN Assembly, miaka sijenda miaka kama mitatu hivi, ule mwaka nilokwenda. Tukakuta wakati ule ndio recession, COVID ndio imemalizika, inamalizika malizika, recession. Watu wametolewa kazini, hakuna kazi, landlords wanataka pesa zao, watu kulipa landlords hawawezi. Kwa hiyo kukaa kuna evacuation ya watu kwenye majumba, watu wanalala kwenye streets, kwenye magari, kwenye nini. Huu si umaskini? Huu nao ni umaskini, si ndio? Watu wanalala kwenye snow, wanakufa kwenye snow. Ule nao ni umaskini. Na kwa sababu mtu hana mshahara, hakuweza kumlipa landlord, hawezi kununua chakula chake, wamejipanga njiani wanaomba. Sasa ingekuwa Afrika wangepiga mapicha na kuyasambaza, lakini kwa sababu kwao kimya, na ule ni umaskini. Sasa umaskini inategemea tafsiri. Kwa sidhani kama iko siku
Wanasema ni homeless wenyewe ili
homelessness ndio umaskini. Kwa hiyo hakuna siku ambayo tutasema umaskini utakwisha kabisa. Swala la njaa haliishi. You know why? Kwa sababu kwa sisi ukituuliza Afrika, njaa tutaimaliza tukiweza kuzalisha chakula kingi. Tutamaliza njaa kwa sababu kila mtu atapata chakula. Lakini uzalishaji una factors nyingi. Una factor ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Hatuna hakika nayo, hatujui. Kwa mfano Tanzania, misimu miwili iliyopita tumelima na tumevuna kweli kweli. Lakini msimu huu roho ziko juu kwa sababu mvua zinakuja chini ya wastani na hatujui kama maeneo yote ya Tanzania watavuna, hatujui. Kwa hiyo njaa kusema iko siku itaisha inategemea tutakavyofanya kazi na mabadiliko ya tabia nchi. Tukiweza kuyadhibiti na kuyacontrol, kila nchi ikichukua hatua za kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, kukinga athari za mabadiliko ya tabia nchi, tukaweza kuzalisha vizuri, tukatunza vyanzo vya maji, maji tukayatumia kwa kuzalisha, tutakwenda vizuri. Lakini kufikia huko ni kugumu mno. Nchi zimeathirika, El Niño, sijui majua kali, hiyo nini wanasema ukame, vyanzo vya maji vinakauka, uwezo wa nchi kujirudishia hakuna. Tunakwenda kwenye makopo hayo, maahadi yanatolewa, hakuna pesa inayotoka. Lakini jengine ni kwamba wenzetu wameipa mgongo masuala ya njaa na umaskini, badili yake tunatumia pesa kwenda kuongeza umaskini. Tunachokifanya Ukraine ni kuongeza umaskini. Kinachotokea Gaza ni kuongeza umaskini. Watu wako na vijumba vyao, wanakaa, wanakula mikate yao, mnakwenda mnapiga, mnawadisplace, ni kuongeza umaskini. Watu wanaondoka wanakwenda kuishi kwenye mahema, as if hawakuwa na majumba yao. Huko Ukraine, huko watu, I don't know, ni kuongeza umaskini.
Sasa tukisema kwamba iko siku umaskini utakwisha, mpaka turekebishe haya mengine haya, ndio njaa na umaskini utaondoka. Lakini kwa sasa, kwa hali hii ilivyo, tutazungumza, kila nchi itajitahidi, tutapunguza, lakini pia umaskini unakwenda na geopolitics, siasa za kikanda. Hizo zikikaa sawa, basi umaskini utapungua, lakini hizo zisipokuwa sawa, tutaendelea na kusafa na umaskini, na si Afrika tu, hata huko kwao ndo kutakuwa maskini zaidi kuliko hata Afrika, sababu Afrika sasa hivi at least tumeamka. Wakija wakiitaka nickel yetu tunawaambia leta kiwanda hapa, process hapa, watu wangu wapate kazi, na ikisafirishwa product of Tanzania inasafirishwa na mimi napata. Akija akitaka sijui kuchimba nini hiyo uranium, weka kiwanda hapa, process hapa. Akija akitaka kuchimba hivyo. Kwa hiyo angalau Afrika tumeamka na tunajua sasa kutumia vitu vyetu, sio ile kubeba magari makinikia na mamichanga wakaenda wakaprocess huko kwao. Angalau tumeamka, lakini huko huko juu huko Western Europe na kwengine umaskini na njaa itapiga kubwa sana. Kwa dunia kumaliza hayo mambo kazi kweli.
Mheshimiwa Rais, swala la nishati safi, nishati ya mpito mbadala limezungumzwa kwenye mkutano huu wa G20 na ule wa COP 29. Kama kinara wa ajenda nishati safi ya kupikia, ni juhudi zipi sasa zitafanyika kuhakikisha kwamba hili swala la nishati safi ya kupikia linatimia?
Okay. Nimesema ikifika mwaka 2030 angalau kwa Tanzania 80% ya watu wetu wawe kwenye nishati safi ya kupikia. Na nadhani mnazijua juhudi za serikali kwenye umeme vijijini, rural electrification, si ndio? Tunasema Tanzania tuna vijiji kama 2300 na kama kuna vijiji vimebaki ni vichache sana. Lakini tunasema mwakani, by mwakani vijiji vyote vya Tanzania vitapata umeme, vitakuwa umeme umefika. Lakini tuna kazi ya kusambaza kwenye vitongoji huo umeme. Tunasambaza kwenye vitongoji, kuunganisha umeme majumbani na kwenye mataasisi, bado kazi ni kubwa. Lakini ndio maana tumejipa mpaka ikifika 30, as long as umeme uko pale, basi 80% ya watu wetu wawe wamefikia. Sasa angalau maji ya kunywa kama lazima yachemshwe, chai, maziwa ya mtoto, vitu vyepesi vyepesi vipikiwe kwenye huko, na yale mengine basi tutakwenda kwenye huu mkaa tunaozungumza ambao pia ni nishati safi ya kupikia, maharage, ugali na nini, tutakwenda kwenye hiyo mikaa. Kwa hiyo juhudi ni hizo kwamba tunahakikisha tunakuwa na umeme wa kutosha, na ukweli ni kwamba kwenye umeme wetu jadidifu bwawa liko asilimia almost 98 99, tunamaliza about turbine katika 9 turbine 6 tumeshaziweka, 3 tunaendelea kusuka na kuendelea kuzizamisha. Kuna ups and downs ambazo tunazifanyia kazi. Li project kubwa kama lile haliendi smoothly, litakuwa lina mambo yake ambayo tunayafanyia kazi, na moja nilozungumza na Mheshimiwa Al-Sisi ni hilo kwamba tukae sasa tuzungumze mambo ya mradi ule na tumalizane, mradi uende vizuri. Kwa hiyo kwanza ni uzalishaji wa umeme mbali ya gesi, lakini kuna maji, lakini tuna solar project kule Shinyanga na kwingineko, tuna wind project Singida na kwingineko kwenye upepo, lakini juzi juzi hapa tumezungumzia umeme wa thermal, joto ardhi, ambao tayari kuna wawekezaji wamejitokeza wanataka kufanya umeme wa joto ardhi. Kwa hiyo tukipata umeme wa kutosha na tukiweza kutawanya huko kwenye vijiji, ajenda yetu ya nishati safi ya kupikia inakwenda kutimia. Lakini hatufanyi kwa Tanzania peke yake, tumesema kwa Afrika. Na ndio maana sasa taasisi nyingine kama World Bank, African Development Bank, nchi nyingine kama Norway, Mashirika mengine kama International Energy Agency na wengine wanaunga nguvu kwenye hilo ili Afrika ipate umeme wa kutosha. Nimesema katika watu milioni 700 ambao hawana umeme Afrika, basi angalau 300 by 2030 wamepata umeme, na najua tukifika hapo wengine watakao kuja wataendeleza hizo jitihada. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukafikia pahali pazuri. Na kazi yetu kwa mfano, mkutano wa Januari ni mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika. Tuje tuzungumze hiyo ajenda na waibebe ikafanyike katika nchi zao. Kwa hiyo nadhani tutafikia pahali kwenye nishati safi ya kupikia.
Mheshimiwa Rais, umezungumzia kwa kina kuhusiana na Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati Afrika ambao utafanyika Januari mwakani. Sasa tukiwa wenyeji wa mkutano huo, unadhani ushiriki wa viongozi wa nchi nyingine za Afrika pamoja na mashirika ya kimataifa utaleta chachu kwa kiasi gani katika kuikuza ajenda hii muhimu kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania?
Utaleta chachu ya kuikuza ajenda sio tu kwa Tanzania bali kwa Afrika. Sababu kama nilivyosema wanaokuja ni marais wa nchi za Afrika, lakini tunaungwa mkono na mashirika mengi ya kimataifa. So katika mazungumzo pale tutaelewana mashirika ya kimataifa yanatoa nguvu gani kufanya hilo jambo lifanikiwe. Tunategemea mkutano wetu utakuwa mzuri na utaleta matunda, sababu tumetoa mwaliko kwa viongozi wote wa Afrika. Tunajua hawatakuja wote, lakini wale watakao kuja wakibeba hiyo message na mashirika ya kimataifa yatakayokuja wakielewa na kusupport na kutoa msukumo kwenye hilo jambo, basi tunaweza tukaenda vizuri sana. Kwa ni mkutano ambao tunautegemea utaleta matunda mazuri kwa Tanzania, lakini kwa Afrika pia. Amini?
Asante.
Au ulikuwa na jingine? Aha.
Mheshimiwa Rais, umetuambia kwa mataifa makubwa kusaidia Afrika kupambana na umaskini na ikiwemo kupeleka ruzuku katika taasisi za kifedha ili ziweze kusaidia miradi muhimu ya kimaendeleo. La kwangu dogo tu Mheshimiwa Rais, Afrika yenyewe kabla ya misaada hiyo kuja imejipanga vya kutosha ama imefanya vya kutosha ama unatamani ifanye kwa kiasi gani ili hizo zitakapokuja ziunganishe ili tupige hatua kubwa zaidi? Asante.
Na ndio maana tunaitana wakuu wa nchi wa Afrika kwamba kuna ule msemo wa Kiswahili unasema anayebebwa hujikaza, sio? Hajiachi tena bebwe na kichwa na miguu na nini, anajikaza kidogo. Na mfano mzuri ni sisi Tanzania, na sio sisi peke yetu, hata majirani zetu. Tumejitahidi sana kwenye masuala ya nishati sana. Kama mtakumbuka, kuna miradi miwili tunaita Southern African Power Pool na East African Power Pool. Sasa Southern African Power Pool ni mradi ambao kila nchi tunajitahidi kuzalisha umeme na baadaye tuuweke kwenye pool. Tuweke kwenye pool ili nchi ambayo ina pungufu wa umeme wanunue kwa wenzao kwa terms tutakazokubaliana na mtindo tutakaokubaliana. Vivyo hivyo kwenye East African Power Pool. Sasa hivi kwenye East African Power Pool kwa mfano, sisi kwenye maeneo mengine tunanunua umeme kutoka Kenya kutosheleza maeneo mengine, lakini Kenya na yenyewe inachukua umeme kwetu kutosheleza maeneo mengine. Kwa mfano Mombasa, sasa hivi Mombasa hakuna, wenyewe wanasema stima, hakuna stima ya kutosha. Kwa hiyo mradi ambao waliufikiria ni kupeleka bomba la gesi kutoka huko tunakozalisha Mtwara moja kwa moja liende mpaka Mombasa, na kule wakachakate gesi watengeneze umeme ili Mombasa yote ipate umeme, lakini kwa gesi ya Tanzania. Upande mwingine ukija kwenye Southern African Power Pool, sisi na Zambia sasa tunafanya interconnection. Kuna kitu kinaitwa interconnector tunajenga, ambao Tanzania itauza umeme Zambia, na pengine ule umeme unaoingia Zambia, Zambia watauzia nchi nyingine ambayo itakuwa haina umeme. Na hivyo sasa hivi Mozambiki nadhani na nchi gani, Zimbabwe, wanauziana umeme. Kwa hiyo kuna hiyo power pool ambayo tutakuwa tunauziana umeme. Kwa Kwa hiyo wanapokuja watakuta jitihada tayari zimeanza. Tunahitaji kusukumwa kidogo tu ili kukamilisha hiyo ajenda ya renewable energies. Lakini sasa kuna nchi ambazo katika maeneo yao hakuna maporomoko ya maji ambayo wanaweza wakafanya umeme, hakuna gesi, hakuna labda jua. Kwa mfano Afrika jua, lakini jua lenyewe nalo ni seasonal, mvua zikianza jua linakata. Kwa kuna nchi ambazo kwa vyovyote vile inabidi tuzisaidie, na watasaidiwa na hawa wenzetu watakuja kuongeza nguvu, lakini tutasaidiana wenyewe kupitia hizo power pools ambazo tumeziweka. Kwa tutakuwa tunauziana umeme wenyewe. Kwa hiyo pamoja na watakachotusaidia, lakini wenyewe tumeanza, na ni nchi nyingi za Afrika wameanza kufanya, zile zilizotulia of course. Zenye mazogo hawawezi kuwa na wasaa wa kukaa na kupanga na kufanya hayo, lakini zile zilizotulia. Kwa hiyo pamoja na msaada, lakini na wenyewe tuko tayari, tumejinyanyua, wao wanakuja kutusukuma tukufikia pale tunapotaka kufika. Yes.